Mungu amefanya kwako.
Nuru kwamunguinawezekana.
Ya Yesu wezekana. Si mchezo, sema si mchezo. Mengine asemeki analiza kwa sababu ni makubwa Mungu anatutendea. Imeweze? Ndio.
Namshukuru sana Mungu. Nakumbuka mwaka juzi nilibeba ujauzito
Mwaka juzi, ndio.
ukawa umepotelea tumboni, na nilikuwa nimeenda mpaka kuandikisha.
Ulikuwa na kadi kabisa kliniki.
Ndio,
Ilikaa miezi mingapi ikapotea?
ilikuwa kama miezi 5.
Miezi 5 na kliniki ulianza ikapotea.
Ndio.
Ndio.
Basi mpaka ndugu wa mume wakawa wananitenga.
Wakakutenga ndugu.
Ndio. Lakini mume wangu hakukata tamaa, akawa ananitia moyo, ananitia nguvu. Nashukuru Mungu. Siku moja akawa yupo kazini kwake, akawa anasikiliza redio kwa njia ya simu, akaniambia, mke wangu, kuna nabii nimemsikia yupo KihondaAzimio, na namba yake nimechukua.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumatatu. Akaniambia hebu tufanye tukamuone, Mungu anatenda, kikubwa tuwe na imani. Basi nilifika siku ya Jumanne nikiwa mtu mwenye kufa moyo.
Ndio.
Nilikuja nafika, nilipofika hapo nje nikakutana na Pastor Fadhili, nikasema basi nahisi ndo Kajigili mwenyewe.
Kaona yeye ndo Kajigili mwenyewe.
Ndio, nikaanza kupata nguvu.
Kwa sababu hata Petro alifanana na Yesu. Ndio.
Basi zamu yangu ilivyofika nikaingia.
Ndio.
Sasa nilivyoingia nikasema sasa mimi mbona nina mambo makubwa sana, nabii mwenyewe mbona mdogodogo hivi, ataweza kweli?
Makofi kwa Bwana.
Basi kabla hata sijakaa kwenye kiti ukaniambia, Mungu, naomba tumbo hili siku ya leo likapokee kiumbe, na kabla hata sijakusimulia shida yangu
Kabla hujasema sida, nikasema yule yule mdogo mdogo yule akaanza kutabiri kabla hujasema.
basi nikakaa, ukaniambia una shida gani? Nikakwambia mimi nimekufa tu moyo, sijielewi, kwa sababu matatizo hayo wakati yananipata nilikuwa tayari na mtoto wangu huyo mkubwa. Nikaa nakwambia natamani hata niondoke, nimtelekeze huyu mtoto, maana nimeshakata tamaa. Ukaniambia Mungu atakutia nguvu na utapata, kwa sababu umetoka, ni imani tosha.
Ndio.
Kwa ukaniombea, nikatoka, nikaondoka.
Ndio.
Nilipofika nyumbani namwambia mume wangu, sasa mbona nabii kaongea tu kidogo, hajaniombea muda mrefu. Akaniambia hapana, tayari hapo Mungu ameshatenda. Nashukuru mwezi ule ule haukupita, nikashika tumbo, ndo nikajifungua mtoto wa kiume anaitwa Franci. Namshukuru Mungu.
Yeye. Imeweza. Ombe na mtoto basi, tubariki mtoto wa nuru ya Yesu. Bwana Yesu asante. Walimwiba amerudi, na mfunika kwa damu ya Yesu, ukamtunze ukamlinde katika jina la Yesu. Amen.